Ndio waandike reminders to the ya notification.
Kamati ya Kawi ya Bunge la Seneti pamoja na ile ya Bunge la Kitaifa iko katika kaunti ya Turkana kuchukua maoni ya wakazi wa kaunti hiyo kuhusu uchimbaji mafuta. Masuala mbalimbali yameibuka kuhusu utovu wa usalama. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutan anatupa taswira kamili.
Naam, asante sana. Niko katika kaunti hii ya Turkana, hasa katika eneo hili la Lokichar ambapo kamati ya Kawi kutoka bunge la Seneti pamoja na bunge la kitaifa ikiongozwa na Daktari Oburu Odinga ambaye anaongoza shughuli mzima kuchukua maoni ya wakazi wa kaunti ya Turkana.
Well, as a committee, we have come here to get views of the people and people's representatives on the issues regarding the production of oil in Turkana by Gulf Energies. And there are two reports which are constitutionally required to be passed by Parliament, and those reports require that we write them with public participation.
One of the key issues that they have raised, and that is very pertinent, is about security. And security-related matters, be it on petrol, the petroleum product that is going, the oil that is going to be produced here, be it on day-to-day cattle rustling and so many other things. And they are saying when the security is not properly looked into, then the whole of this process of oil production is useless.
Wakazi wa kaunti ya Turkana wametoa mapendekezo mbalimbali kuhusiana na suala la mafuta. Suala la usalama limewekwa kipaumbele. Wanasema kwamba iwapo mafuta yanataka kuchimbwa hapa, je, suala la usalama itakuwaje? Maoni yao ni yapi kuhusiana na suala mzima?
Na ili mambo ya mafuta iendelee, jambo ambayo inatakana ifike kwa rais ni kuwa usalama irejeshwe kwa haraka. Maisha ya watu ni muhimu kushinda mafuta, na usalama ikishughulikiwa, kujeni mwanze mambo ya mafuta. Na kama usalama hakuna kushughulikiwa, hakuna mafuta inatoka.
Suala la usalama vilevile limezungumziwa katika eneo hili la Turkana. Wakazi wanasema kwamba iwapo serikali haitahakikisha kwamba suala la usalama imehakikishiwa, basi kuchimba mafuta katika eneo hili itakuwa ni vigumu. Mauaji yameshuhudiwa hivi majuzi ambapo waziri wa usalama Kipchumba Murkomen aliwasili katika eneo hili la Turkana Kusini, hasa katika kaunti ndogo ya Arror kuzungumzia suala zima la usalama.
Mambo ya mafuta haitafanyika serikali kama itarecover hizo ng'ombe ambayo ilichukuliwa. Haitafanyika over my dead body. Haitafanyika. Wakuje watuchukue sisi viongozi kwanza kabla wajetembelea wananchi.
Yale wananchi ya Turkana South wamesema, hata yale yalisemwa Lodwar, yale yalisemwa Kalemng'orok na yale yatasemwa hata huko East. Mimi na support 100%. Nina support haya maneno yote na ninaweka saini kwamba watu yangu wamesema na iwe hivyo, kama sio iwe hivyo nitasema amen.
Wabunge wanatarajiwa kuwasilisha hoja bungeni ili kujadili suala la usalama katika kaunti ya Turkana kuhusiana na uchimbaji mafuta. Kamati ya Kawi inatarajiwa iko na siku 90 ama miezi 3 kuhakikisha kwamba wamemaliza ripoti hii na kufanya kuwa sheria ambayo wanasema kwamba ratification. Nikiwa kaunti ya Turkana, mimi ni Mike Kutan, kwako studioni.
Asante sana mwenzangu Mike Ekutan kutoka